Matukio Live TV habari.
Leo tarehe 30 tumezindua program ya miaka 4 ya kuhamasisha masuala ya kijinsia. Niseme hivyo katika shirika letu la TANESCO, na mradi huu utakuwa unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kupitia kwenye fedha ya mkopo ambayo tumeipata kutoka kwa World Bank na washirika wengine ya kutengeneza njia ya kusafirisha umeme mkubwa inayounganisha Tanzania na Zambia kutoka Iringa inapita Mbeya inaenda mpaka Tunduma na baadaye tutaongeza na vipande vingine. Sasa katika mradi huo wa zaidi ya milioni 600 dola, tuna kipande au kifungu ambacho kimetengwa pesa kwa ajili ya kuhamasisha na kusimamia mambo ya jinsia. Na ninaposema mambo ya jinsia, ninamaanisha usimamizi wa haki kwa usawa wa watu wote. Maana wengi tukisema jinsia tunawaza hasa wanawake pekee yao, lakini wanaume na makundi mengine maalum katika jamii. Sasa mradi huu utatekelezwa na TANESCO katika hiyo miaka 4, ambao nia yake hasa kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata haki sawa kwenye watumishi wanaofanya kazi TANESCO, na mwisho wa siku TANESCO liwe ni shirika ambalo ni la mfano kwa taasisi nyingine za umma lakini pia za binafsi katika kuhakikisha mambo ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa. Sasa kwenye mradi huu kwa ufupi, mambo ambayo yatafanyika kikubwa zaidi ni kutengeneza sera ya usimamizi wa masuala ya kijinsia katika shirika letu la TANESCO. Sisi kama wizara tunayo sera ya Wizara ya Nishati ambayo inaeleza mambo ya usawa wa kijinsia, lakini TANESCO pia walikuwa wana maandiko na maandishi madogo madogo, sasa watayaweka katika sera kubwa ya taasisi na shirika lao, na itakuwa inaonyesha mambo mengi. Sasa kwa uchache tu, mambo machache ambayo naweza kusema yatakayokuwemo, ambayo sasa wenzetu walio katika semina wanaendelea kujifunza, kusikiliza, kuboresha zaidi na kuhoji na kuelewa. Moja, tutakuwa tuna utaratibu wa kuwajengea uwezo watu mbalimbali na hasa vijana wa kike ambao bado hawajapata nafasi kubwa ya kuingia katika kazi za kitaalamu zinazofanywa na shirika letu la TANESCO na zile zisizo za kitaalamu pia. Tunafahamu kwamba katika utumishi wa umma na katika maeneo mbalimbali mengine usawa wa nafasi za maamuzi kwa wanawake na wanaume hailingani. Sasa TANESCO itaanza kufanya hilo jambo na inabidi wapate mapema hawa vijana, na program mojawapo itakuwa ni kuwatoa katika vyuo, kuwaleta katika shirika na kuwapa mafunzo ya kujitolea kwa maana ya internship kwa mpango ambao utakuwepo, ili waanze kuingia mapema katika shirika na baadaye watapewa ajira, ili kuhakikisha kwamba tunakidhi sasa ile nia yetu ya kuwa na vijana wa kike ambao wana usawa na uwepo wa maeneo mbalimbali kama vijana wa kiume. Lakini jambo jingine ambalo litafanyika ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza jitihada za makusudi za kuhakikisha nafasi mbalimbali katika shirika letu la TANESCO linao wanawake na vijana wa kike sawa na wanaume, na kuwaongezea ujuzi na uelewa na uweredi kwa kuwapeleka shule kwa kipaumbele na makusudi maalum kabisa, ili waweze kuongeza uwezo wao na ujuzi wao na kuweza kujikimu katika maeneo mbalimbali. Lakini tatu, itafanyika jitihada ya makusudi ya kuhakikisha zile nafasi ambazo mara nyingi zimeonekana ni za kiume, za kiume, za kiume, kuwawezesha dada zetu na wanawake kuingia katika nafasi hizo pia kwa kuwapa mafunzo, kuwapa ujuzi, kuwapa uelewa, lakini kuwawekea mazingira ya kujiamini pia ili waweze kuzitekeleza. Lakini cha nne ambacho nimeelekeza pia kifanyike, shirika letu la TANESCO limekuwa likishughulikia masuala ya jinsia kwa namna mbalimbali. Sasa tumekubaliana kwenye mradi huu kuwepo na kitengo maalum kabisa kitakachokuwa na budget, kina viongozi wa kitengo na kina uelewa na uweredi wa kusikiliza kero za kijinsia mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza katika maeneo mbalimbali, ili mtu atakapopata changamoto, ameonewa, anaona amefanyiwa jambo ambalo sio sawa, awe na sehemu ya kwenda kusema, lakini pia na kupata msaada.
Lakini ni kweli kwamba masuala ya haki za jinsia inayohusu wanawake na wanaume yanakuwepo katika kila nyanja ya maisha yetu, tukiwa nyumbani kwetu, tukiwa sehemu za kazi, tukiwa kazini, tukiwa bungeni, tukiwa katika kazi za serikali, tukiwa kwenye makampuni binafsi. Hili swala lipo, na kwa sasa tumekwisha sote kuafikiana kwamba Hatuwezi kufikia maendeleo ikiwa hatutahusisha jinsia zote, wake kwa waume, na hasa tukizingatia kwamba idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Sio maneno yangu, ni sensa ya mwaka jana imetamka. Utapataje maendeleo ikiwa nusu ya watu wako hawashiriki rasmi? Si kwamba wanawake hawashiriki, shiriki yetu tu haihesabiwi. Ndio tunaposema kwamba lazima tukiweka mahesabu tutaje kwenye bodi wako wanaume wangapi? 10. Wanawake wangapi? Hatuko sawa. Idadi ya wanawake wafanyakazi TANESCO wako watu wangapi? Idadi inatajwa, wanawake ni wangapi? Hayo maswali tuulize kila wakati. Tunapouliza ndio tunaweza tukajua kwamba tukisema kila mmoja wetu ashiriki, kila mmoja wetu awe na fursa sawa na wajibu sawa na alipwe sawa, tunafanya hivyo. Renata, unavyofanya mahesabu, injinia mwanaume, injinia mwanamke wanalipwa sawa? Ukiona tofauti hiyo ni lazima iwe reported. Na program kama hii ndio inaweka mifumo na taratibu za kuweza kutoa taarifa ili tukifanya mipango yetu tufanye mipango ambayo inatizama haya masuala. Sasa tunaposema sehemu ya kazi kama TANESCO, na kwa ajili ya leo hii kazi tunayotaka kufanya hapa, tunazungumzia nini? Tunazungumzia maana wanawake wa TANESCO wawe na haki sawa na wajibu sawa na nafasi sawa na wanaume. Kusiwepo na vitendo vya kumtisha au kumnyanyasa yule mwanamke akaogopa kuchukua nafasi yake, akaogopa kujiandaa, akashindwa kushiriki, akashindwa kufanya maamuzi. Tukizungumza hilo ni kwamba penye meza tunapokaa kufanya maamuzi,